It out and move mountains.
Hii ni Dunia Duara.
Naambia mgambo ikilia, hakika kuna jambo, na kiashirio hicho kinakuleta moja kwa moja katika Dunia Duara, ulimwengu uliosheheni habari kede wa kede kutoka katika pande zote nne za ulimwengu. Siku ya leo mtozi wako ndimi Shaaban Maulidi, nikusii tuwe pamoja mpaka tamati. Na tuanze na mukhtasari ambapo Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limezitaja taasisi 17 zilizoomba kusafirisha mahujaji kwa msimu huu wa mwaka 2019. Polisi wa kutuliza ghasia nchini Algeria wameendelea kukabiliana na waandamanaji wanaopinga hatua ya rais wa taifa hilo kuwania muhula mwingine wa madaraka. Na katika michezo, makatibu wa michezo wa mikoa leo hii wameanza rasmi semina ya kuongezea uwezo wa kiutendaji. Na tuanze na taarifa za kitaifa ambapo Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA leo hii limezindua rasmi kampeni za maandalizi ya ibada ya hija kwa mwaka 2019, ambapo pia imeziorodhesha taasisi 17 zilizoomba kusafirisha mahujaji. Taarifa ya Messi Nkomola inafafanua zaidi.
Taasisi hizo 17 ndizo zitaruhusiwa kusafirisha mahujaji ikiwa ni pamoja na kukamilisha taratibu za malipo ya ada kwa taasisi husika na malipo ya ada kwa kila hija. Akizungumza na waandishi wa habari, mjumbe wa Baraza la Maulamaa BAKWATA Sheikh Hamidu Masudi Jongo amesema kampeni hiyo imekuja wakati ambapo Waislamu wote wanatakiwa kuonyesha upendo na si kuchukiana.
Hii ni kampeni tunaizindua kwa ajili ya kupatikana mahujaji wengi kiasi itakavyowezekana, na kwa ni kampeni ya pamoja, hamla ya pamoja. Basi sisi tuoneshe upendo na tuoneshe kwamba sisi wari sote tunahitaji kuposwa, lakini tujue kila mmoja ana bahati yake. Kwa hiyo tunapofanya kampeni yetu isiambatane na mtu taasisi kuibughudhi taasisi nyingine. Kampeni iwe na kuonesha mema anayeweza kuyafanya na ufanisi anaoweza kuwafanya kwa wahusika. Na kadhalika. Hii huduma ya hija hii, wewe umewalika watu, umewaambia watu nitakupeni huduma nzuri, wakifika waone kweli huduma nzuri. Unapoambia mtakuwa karibu na haram, basi watu wakifika waone kweli wako karibu na haram, sio unaongopea, kwa sababu hii ni ibada.
Uzinduzi huo wa kampeni za maandalizi ya hija umezinduliwa leo na taasisi 17 zimefanya maombi ya kusafirisha mahujaji kwa mwaka 2019. Messi Nkomola, Mlimani TV, elimu kwanza.
Madereva pamoja na watumiaji wa barabara wametakiwa kuzingatia sheria pamoja na kanuni kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa kuna usalama barabarani pamoja na kuepuka ajali zisizo za ulazima. Mwandishi wetu Elizabeth Joseph ana taarifa zaidi.
Kutokana na ajali za barabarani, wapo wengi ambao wamepoteza malengo yao, kupoteza baadhi ya viungo vyao, watoto kubaki yatima na baadhi kupoteza mali zao. Kufuatia changamoto hizo katika jamii, Johansen Kabula ni mwalimu wa ufundi magari, ameamua kuandaa baadhi ya vitabu kwa lengo la kuwakumbusha madereva jinsi ya utumiaji wa vyombo vya moto wawapo barabarani.
Nimeamua kuandika juu ya udhibiti wa ajali barabarani kwa sababu ajali zimekuwa zikitokea na kuna eneo ambalo limekuwa halitajwi sana kama chanzo cha ajali ambayo ni eneo la kiufundi. Kwangu mimi kama mwalimu fundi na mfuatiliaji kuhusu ajali mbalimbali zinazotokea, nimeona kwamba kipengele cha ufundi kwamba kama chanzo cha ajali kimekuwa hakirejelewi sana.
Mpaka sasa nimeandaa vitabu 7 vinavyohusu udhibiti wa ajali za barabarani. Nimechukua gari kwa ujumla nikaliweka katika vitabu 5. Injini inajitegemea kwamba injini inaweza kuwa chanzo cha ajali pasipo dereva kujua. Injini kama injini. Kwa hiyo nimeelezea maeneo ambako injini inaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo nimemwelekeza fundi kwamba eneo hili na hili na hili ndio inakuwa vyanzo vya ajali in case ukuweza kuzingatia katika ufungaji wa injini.
Lakini je, nini kimepelekea hadi kuandika vitabu hivyo?
Niweze kuijuza jamii kuhusu utayari wao na mchango wao unavyoweza kuwa mkubwa katika kudhibiti ajali za safarini.
Madereva na watembea kwa miguu wanatakiwa kuwa makini hasa wapo barabarani ili kuepusha ajali zinazotokea bila sababu ya msingi.
Madereva wa magari na abiria na mafundi wanaweza wakawa wanafanya kitu hawakijui, hawajui chanzo ni nini. Hasa sisi upande wa walimu tunasikitishwa sana na ukinyume wa wanafunzi wetu. Unamfundisha nenda kwa spidi ndogo kwenye kona, yeye ndiye anaongeza. Kwa hiyo ni maeneo wamejifunza shuleni, lakini sasa vitabu hivi vina lengo la kuwakumbusha kwamba haya maeneo ndio vyanzo vikuu vya ajali kiufundi na mengine. Sasa abiria kwa vile wengine wanaweza kawa hawajui kinachoendelea kuhusu gari lao, hivi vitabu vinamwelekeza achukue vitabu hivi apeleke kwake asome. Si abiria tu, kuna mmiliki wa gari naye inawezekana amekuwa na uwezo wa kumiliki gari, lakini uwezo wa kuliendesha sasa aliendeshe lisimpe hasara, jambo la kwanza, alafu lisimgeuke, na inawezekana hajui, yeye amekuwa na uwezo tu wa kumiliki gari. Sasa hivi vitabu vimeandikwa vyote kwa lugha ya Kiswahili, atavisoma, vitamsaidia katika kudhibiti ajali. Kwa hiyo kwa ujumla jamii yetu kisha jua kilichomo ndani ya magari ya vitabu hivi, jamii yenyewe tu itakuwa imechangia katika kudhibiti ajali.
Elizabeth Joseph, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, kutoka Tanzania mpaka katika taifa la Algeria ambapo polisi wa kutuliza ghasia nchini Algeria wameendelea kukabiliana na kundi la waandamanaji ambao wengi ni wanafunzi wanaopinga hatua ya rais wa taifa hilo Abdelaziz Bouteflika kuwania muhula mwingine wa madaraka. Tupate taarifa zaidi.
Wanafunzi nchini Algeria wamekabiliana na askari wa kutuliza ghasia za maandamano. Maandamano hayo yaliyodumu kwa siku 12 katika kichuo cha Algiers yameenea kote nchini na katika miji kadhaa ya Ufaransa na nchi jirani kumtaka kiongozi huyo ajiengue kutoka madarakani. Rais Abdelaziz Bouteflika alifika Geneva, Uswizi wiki moja iliyopita kwa kile ofisi yake inachokieleza kwenda kupimwa afya yake. Kutokana na hali hiyo, mkurugenzi wake wa kampeni Abdelghani ndiye aliwasilisha maombi yake ya kushiriki katika uchaguzi wa Aprili 18 hapo usiku wa manane, ambayo ni siku ya mwisho ya kujiandikisha wagombea wa kiti cha urais. Waandamanaji hao wanasema kuwa wamechoshwa na utawala wa chama kimoja cha FLN tangu uhuru wa Algeria mwaka 1962. Kwingineko nchini Marekani, kufuatia kimbunga kilichotokea katika jimbo la Alabama mnamo tarehe 3 mwezi Machi mwaka huu, mamlaka ya hali ya hewa NWS imetoa tahadhari kwamba kutakuwa na uwezekano wa kutokea kwa kimbunga cha aina hii ama zaidi katika maeneo ya katikati mwa Marekani na maeneo ya kusini. Mamlaka hiyo imeeleza kuwa kunatarajiwa kuwa na hali ya ukame kiasi mwishoni mwa wiki hii itakayosaidia kwa waathirika na vikosi vya usalama na uokoaji kusaidia kurudisha hali ya kawaida kwa kukarabati miundombinu jimboni humo. Nako nchini Korea ya Kaskazini, Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amerejea nchini kwake mapema leo hii akitokea nchini Vietnam ambako alikuwa na mkutano wa majadiliano ya nyuklia na Rais wa Marekani Donald Trump, ambao hata hivyo ulimalizika pasina kufikiwa makubaliano baada ya Korea Kaskazini kutaka kuondolewa vikwazo vya kinyuklia. Chanzo kikuu cha habari cha Korea KCNA kimeripoti kuwa maelfu ya wakazi wa nchi hiyo walikusanyika katika kituo cha treni cha Pyongyang kumpokea kiongozi huyo huku akimpigia vigelegele na kumshangilia kwa furaha. Kuwasili kwa Kim Jong-un kunakuja wakati waziri anayehusika na masuala ya kigeni ya Marekani Mike Pompeo akisema kuwa ana matumaini Washington itatuma ujumbe wake wiki chache zijazo kuendelea na makubaliano ya kinyuklia. Amani Hamisi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukran sana Amani Hamisi kwa taarifa hizo za kimataifa, ambapo sasa zinatupa nafasi ya kupata mapumziko mafupi. Tukirejea moja kwa moja tunaelekea viwanjani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Move mountains. We gon' walk it out and move mountains.
Naam, hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV na bado upo nami Shaaban Maulidi, ikiwa sasa ni wasaa wa viwanjani ambapo makatibu wa michezo wa mikoa leo hii wamepewa semina ya kuongezea uwezo wa kiutendaji kutoka katika shirikisho la kandanda Tanzania TFF, ambapo semina hiyo imezinduliwa rasmi na rais wa shirikisho hilo Wallace Karia. Mwandishi wetu Aklim Kumbata anadundadunda katika viwanja vya michezo.
Hatimaye semina kwa makatibu wa michezo mikoa rasmi imefunguliwa leo na rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wallace Karia, na lengo kubwa ni kuwajengea uwezo wa kiutendaji makatibu wa mikoa, na semina kwa waamuzi na waandishi wa habari za michezo zitafuata hapo baadaye.
9 tumeamua kuwekeza zaidi kwenye maendeleo ya soka la vijana, na mojawapo kwenye kuendeleza soka la vijana ni kuwajengea uwezo viongozi wetu. Viongozi wetu mikoani, lakini tumeamua kuanza na makatibu wakuu wa mikoa ambao ndio watendaji wakuu mikoani, lakini pia kuna semina mbalimbali zitafanyika kwa makatibu wakuu wa vilabu na viongozi wa vilabu, kwa sababu ndio sehemu kubwa wanakuwa ni wahusika katika mipango yetu ambayo tumepanga kuendeleza mpira. Tayari tumeshafanya semina mbalimbali za kujenga uwezo, tukiwa tumefanya semina kwa viongozi wa ligi kuu ya wanawake imefanyika juzi, tumefanya semina ya waamuzi wa kike, na leo tunafanya semina makatibu wakuu wa vyama vya mpira wa miguu wa mikoa. Bado TFF itaendelea kufanya semina nyingine nyingi zikiwemo za viongozi wa vilabu kama nilivyoongea, lakini pia waamuzi, makocha na hata waandishi wa habari.
Kwa upande mwingine, Karia amesema kuwa siku za usoni kutakuwepo na michuano katika shule za msingi na sekondari, hivyo wamewapa semina makatibu ambao nao wanaombwa wakashirikiana na makatibu wa ngazi ya chini kuanza wilaya kwa ajili ya kuhakikisha wanasimamia vyema michezo huko mikoani.
Shirikisho la mpira duniani limeingia mkataba na viongozi wa nchi za Afrika Addis Ababa kwenye mkutano wa viongozi wa nchi za Kiafrika ambao ulifanyika mwezi uliopita mjini Addis Ababa, na Rais Infantino alikuwepo, amesaini mkataba na African Union kwa ajili ya kuendeleza mpira kwenye shule za msingi. Mradi huu ni mkubwa, mtashirikiana na viongozi kwenye mashule, maafisa elimu na wengineo, lakini tutaangalia jinsi gani as far as mpira unahusika, wewe kama katibu ndio msimamizi wa mpira kwenye mkoa wako.
Naye mwenyekiti wa michezo mkoa wa Dar es Salaam Almasri Kasongo, ambaye ndiye mwenyeji wa mkoa, amesema semina hiyo itakuwa na tija kwa manufaa na maendeleo ya michezo hapa nchini.
Nimejaribu kufuatilia ratiba ya hili tukio, naona imegusa vitu vya msingi ambavyo ndio utendaji wa kila siku katika mikoa yetu. Unaweza ukaona kuna players development ni jambo ambalo ni la mwendelezo, ni jambo ambalo ni continuous non stop katika mikoa yetu, ni jambo ambalo linagusa kila maisha ya siku ya mpira katika mikoa na hatimaye katika taifa hili.
Lakini pia Ahmed Mgohi, katibu wa mashindano, naye amezungumzia juu ya semina hiyo.
Makatibu kama ambavyo wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kusimamia mashindano ya kitaifa na mashindano ya kwao wenyewe, pengine na mashindano ya wadau wao. Kwa hiyo kwetu sisi wa mashindano tunataka tuendelee kuwaomba tena katika mlipuko wa mashindano na matukio ya TFF yanayokuja katika mpango wa mashindano mapya na kuhuisha na kuboresha mashindano yaliyokuwepo. Sisi wa mashindano tutaendelea kuomba ushirikiano wao kama ambavyo wamekuwa wakifanya kabla, Na pengine kwa kuongeza kasi zaidi, lakini pia kuongeza ushirikiano nao kwa maana ya interaction za kushughulikia mashindano yetu, kuambizana, kukosoana, kushauriana na kadhalika, lakini namna ambavyo tunaweza tukajitolea zaidi katika eneo la mikoani kwetu kuweza kuwa na lengo la kufanikisha zaidi.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na tumalize na dira ya michezo kimataifa ambapo kubwa ni kocha wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes ametaja wachezaji watakaounda kikosi kitakachoikabili timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu hatua ya kucheza michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa wanamichezo wetu.
Tunaanza na taarifa kutoka barani Afrika ambapo kocha wa timu ya taifa ya Uganda, Uganda The Cranes, Sébastien Desabre ametangaza orodha ya wachezaji 46 watakaocheza mchezo wa mwisho wa kufuzu michuano ya AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano itakayofanyika nchini Misri mwaka huu. Ikumbuke kuwa tayari Uganda The Cranes wameshakata tiketi kushiriki michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Katika orodha hiyo yenye wachezaji 31 wanaocheza ligi ya ndani pamoja na wachezaji 15 wanaocheza soka la kulipwa nje ya taifa hilo la Afrika Mashariki. Miongoni mwa wachezaji wa kulipwa walioitwa katika kikosi hicho ni Dennis Onyango kutoka Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Herbert Bongo kutoka Borussia Dortmund ya Ujerumani, Joseph Ochaya kutoka TP Mazembe ya DRC, Faruku Mia kutoka Gorica ya Croatia, Muhammad Shabani kutoka Raja Casablanca ya Morocco, Emmanuel Okwi kutoka Simba Sports Club ya Tanzania, Juuko Mroshidi kutoka Simba Sports Club ya Tanzania pamoja na Nicholas Wadada kutoka Azam FC ya Tanzania. Katika habari nyingine, wakala wa mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale, Bwana Jonathan Barnett amewataka mashabiki wa timu hiyo kuacha kumlaumu mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Wales na kuongeza kuwa Bale hataondoka Madrid katika majira ya joto. Bale amekuwa na wakati mgumu ndani ya viunga vya Santiago Bernabeu na hivyo mashabiki wa timu hiyo kumzomea na kudai kuwa hana jipya tena klabuni hapo. Gareth Bale ameshindwa kuinusuru klabu yake kupoteza mchezo wa ligi dhidi ya mahasimu wao Barcelona katika mchezo ambao Bale alitolewa mnamo dakika ya 61 akiwa amegusa mpira mara 20 pekee na hivyo kuzua maswali juu ya kiwango cha mchezaji huyo wa Wales. Bale ameonyesha kutokuwa na furaha klabuni hapo licha ya wakala wake Jonathan Barnett kudai mteja wake ana furaha kuwa katika viunga vya Santiago Bernabeu. Ikumbukwe kuwa katika ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Levante hakushangilia pamoja na wenzake licha ya kufunga katika mchezo huo, huku suala la kutozungumza Kihispania likidaiwa kuwa ndo chanzo cha maelewano mabaya na wachezaji wenzake klabuni hapo. Bale alijiunga na Real Madrid mwaka 2013 kwa dau la euro milioni 100 na kuvunja rekodi ya usajili wakati huo. Bale ameshinda mataji mbalimbali katika misimu yake 6 klabuni hapo. Katika usajili, klabu ya Toronto FC ya Canada imefanikiwa kumsajili kiungo wa KRC Genk Alejandro Pozuelo kwa dau la euro milioni 9. Hata hivyo, kiungo huyo wa Hispania atajiunga na miamba hao wa Canada mwishoni mwa msimu huu. Alejandro amekuwa ni mpishi mzuri wa mabao ya star wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta ambaye ni kinara wa mabao wa ligi kuu Ubelgiji akiwa amefunga mabao 20. Alejandro Pozuelo ni zao la Real Betis inayoshiriki La Liga aliyochezea michezo 27 kabla ya mwaka 2003 kutimkia Swansea City na hatimaye kusajiliwa na KRC Genk ambayo ameitumikia misimu 6 huku akifunga mabao 25 na kutoa asisti 60.
Na mtazamaji, dira ya michezo kimataifa ndiyo inatufikisha ukingoni mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kwamba ulikuwa nami Shaaban Maulidi, lakini miongoni mwa taarifa ambazo tumekuletea siku ya leo ni pamoja na Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limezitaja taasisi 17 zilizoomba kusafirisha mahujaji mwaka huu 2019, ambapo polisi wa kutuliza ghasia nchini Algeria wameendelea kukabiliana na waandamanaji wanaopinga hatua ya rais wa taifa hilo kuwania muhula mwingine wa madaraka. Na katika michezo, makatibu wa vyama vya michezo wa mikoa mbalimbali hii leo wameanza rasmi semina ya kuongezea uwezo wa kiutendaji. Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV haina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, jina langu naitwa Shaaban Maulidi, nikusii uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Mlimani TV.
Na siku zote tunakwambia elimu kwanza. Kumbuka tu ya kwamba kivuli cha fimbo hakimfichi mtu na jua. Alamsiki.
Move mountains. We gon' walk it out and move.